Ufuo wa Jomo Kenyatta huko Mombasa umefungwa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, huku ujenzi ukitarajiwa kuanza ili kulikarabati eneo hilo na kuweka vituo vya aina tofauti. Wafanyabiashara waliokuwa wakifanya kazi yao katika eneo hilo wameondolewa wote, huku serikali ya kaunti ikisema watapewa kipaumbele katika nafasi zitakazopatikana baada ya ukarabati huo. Kevin Mutai na taarifa hiyo kutoka Mombasa.
Unapopita kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Malindi utakutana na ua wa mabati. Ni taswira katika ufuo wa Jomo Kenyatta ambao kwa miaka mingi limekuwa eneo wazi la watu kwenda kujipumbaza au kupunga unyunyu. Kwa sasa eneo hili limepigwa marufuku kwa umma kwa takriban mwaka mmoja au zaidi, huku waliokuwa wakipanga safari yao wakitakiwa kusitisha au kuzuru fukwe zingine.
At the moment, Jomo Kenyatta Public Beach is closed for business until this project is fully implemented and complete.
Vibanda, maduka na hata maeneo mengine ya biashara yamebomolewa na serikali ya kaunti, huku ikitupilia mbali madai kwamba eneo hili la ardhi limenyakuliwa. Kaunti inadai kwamba waliokuwa wakifanya kazi hapa hawakuwa wanalipa kodi yoyote, hali ambayo ilikuwa imeleta mzozano kati ya waliokuwa viongozi hapa. Pia kuna madai kwamba ukosefu wa utaratibu ulisababisha utovu wa usalama kwa wageni wanaofika.
When you're accessing the beach from the front, we'll actually have an iconic gateway to Jomo Kenyatta Public Beach. We'll also have a parking space, which will be two-story building, and at the same time, we will have a pedestrian walkway. Part two of the land is where we want to put administration block and an information desk, where actually tourists coming into Mombasa can access information on all tourist products and services that we have to offer other than just our beaches. On the left, on part two of the land, we will also have an aquarium, and this, I think, is going to be a game changer.
There will be lighting that is enough for the beach to operate even at night.
Kwa mujibu wa baadhi ya maafisa wa kaunti, mradi huu unatarajiwa kugharimu takriban shilingi milioni 300 ambazo zinatarajiwa kuidhinishwa na bunge la kaunti.
Tunaomba hatuelezeni nini inaendelea, kwa sababu sisi tumebakia ni kama ambaye tumekufa na tuko hai, manake hatuli, tuna njaa, huwezi kopa dukani, huwezi kula, nyumba zimefungwa, watoto wanatulilia, mtoto analia siku 3 hajala.
We have a list of all those traders, the beach operators and other traders who are operating within the vicinity of this beach, and we want to give them the assurance that once this beach is remodeled and the project is completed, they'll be given first priority in terms of allocation of spaces.
Kwa sasa mikakati inapangwa kukwamua utalii wa ndani kufuatia janga la virusi vya korona.
Ukarabati wa eneo hili unanuiwa kupanua utalii wa humu nchini na vilevile hata wa kimataifa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.